Leo unamaanisha nini?
Siku zote mwanaume kaumbiwa na kaba kuhifadhi mambo. Siri ya jandoni itabaki kuwa siri ya jandoni.
Karibu.
Asante. Mimi ndio yule kijana miongoni mwa wale vijana watatu. Sijui unanikumbuka?
Si ulihusika kuosha maiti ya mtoto wa mdogo wangu?
Yes. Ila nimepita mazingira haya, nilikuwa sina budi kukuachia kaombea, japo ni kadogo.
Umbea.
Ndio.
Umbea gani?
Ndio ufahamu. Kipindi tunaosha mwili wa marehemu alikuwa hana kitovu ndani ya mwili wake.
Nini?
Na nikakaa nikiwaza ni mila za ukoo wenu au ndugu zenu au babu zenu au za matambiko ya kipindi hicho. Ndio watu wa zamani bwana wana mambo mengi mengi.
Kitovu hana kaka.
Kwamba ufahamu kitovu
Yaani kivipi?
yani kwa sina jinsi kufikishia kaombea tu kidogo tu.
Yaani hana kitovu kivipi kaka? Eh? Na kusema kuhusiana na sisi masuala ya mila, sisi hatuna mila kama hizo. Hatuna. Kafa marehemu babu, kafa bibi, hivyo hivyo. Kwa nini iwe kwa huyu mtoto wa mdogo wangu? Kwa nini?
Mimi nilikuwa napita nikasema nikupatie kiombea kidogo na marafiki zangu.
Lakini subiri kidogo kakaangu, nataka tu nikuulize swali. Hivi unaweza ukaniambia labda unaweza kumfahamu huyo mtu aliyofanya hicho kitendo?
We, sifahamu.
Sawa ndio, lakini watu wanatoaje? Yesu wangu. Lazima nimgundue ni nani aliyefanya huu mchezo wa kijinga. Subiri. Shazi, asa utalia mpaka muda gani? Eh? Hebu nyamaza bana. Unalia lia tu, utalia mpaka lini mpenzi? Mimi naona hapa kwanza itabidi tuangalie ni nani aliyecheza huu mchezo. Yaani ni nani?
Dada, tutamjua wapi dadangu? Kinachoniuma mimi, wamemuua mwanangu kikatili. Mwakosa nini malaika kama yule lakini?
Usiongee sana.
Dada, inauma.
Usiongee sana. Usiongee sana.
Inauma dadangu.
We, nyamaza. Alafu yote hii ni kazi ya Mungu tu. Sema aliyefanya hichi kitendo na nataka nimjue ni nani. Kwa nini wanafanya vitu kama hivi? Na haijawahi kutokea katika familia yetu. Ni nani? Hiyo yote ni mipango ya Mungu, Shazi. Sema tu kitendo alichokifanya sio kizuri.
Sababu ya yote haya ni Shafi. Shafi ndo amehusika na kifo cha.
Paulo, hivi unajisikia unachokiongea wewe? Sina kuuliza, unajisikia unachokiongea?
Yaani unakuja kuzungumza sisi tushaharibikiwa. Wewe ni mnafiki. Wewe. Mbona mnafiki sana wewe? Kwa nini unakuwa mnafiki wewe? Kwa nini usingesema kabla ya tukio? Kwa nini Paulo?
Samahani mama.
Bora nilivyokuona ndugu yangu. Maana sielewi hata kidogo kuhusu brother wangu. Analalamika muda wote na mtu mwenye mawazo. Anasema sijui ni familia mzee Komboko kuna matatizo sijui yametokea. Eti hivi shida nini? Naomba uniambie.
Hata afadhali nilivyokuona na wewe, kwa sababu kakako Maritini amtafuta sana kodi na uvumba. Na hapa ukinyanyua mguu wako kuondoka, tunaondoka wote. Na mtaka Maritini ukanionyeshe sehemu alipo. Tuondoke.
Subiri kwanza. Sijaelewa bado. Maana hujanipa jibu langu, na pia unanipa sababu zako. Kwani shida nini?
Unataka kujua kila kitu? Tuondoke ukanionyeshe kakako alipo. Alafu utajua kila kitu akiwepo na yeye.
Kipindi unataka utajiri ulikuja kwa unyenyekevu Paulo na kuniomba ushauri Paulo, tunafanyeje kuwatoa maisha yetu ya pale nyumbani tuweke vizuri, tuwe kama wenzetu Paulo. Tukashirikiana kwa pamoja Paulo, tukaenda kwa mganga Paulo, tukapewa wote sharaiti Paulo la kutoa binadamu Paulo. Leo hii Paulo ndio umekuwa kunigeuka mimi, ukunitangazia kwamba Shafi ndo nahusika. Paulo, wewe ni ndugu yangu, kwa hili ulilifanya nitakuonesha Paulo.
Shafi, umbea wangu uko wapi? Umbea kusema ukweli? Kuanzia lini ukweli ukawa umbea? Mimi nimesema ukweli na nitaendelea kusema ukweli. Nilikwambia hii ni vita na vita bado inafurukuta. Kwa hiyo mimi nafuata ambacho na nitaendelea kusambaza mpaka kieleweke.
Kwa hiyo na una kimdomo mdomo eh? Nitakuonesha kama iliweza kumtoa yule, wewe kwangu dakika 0 tu Paulo.
Shafi, hivi unajikuta nani kwenye maisha haya? Unajikuta nani kwenye haya maisha? Kuna Mungu, kumbuka. Wewe si kila kitu. Ah, ni maisha tu. Nakwambiaje? Kumbuka njia ambayo unaitumia wewe ndio unaitumia mimi. Kwa hiyo hii vita itakuwa mizani. Tutaonyeshana. Kama utaweza kuniua mimi, labda mama yangu anizae upya, mimi ndo